Na hivi tunavyokuona wewe ndio msingi wa familia yako.
And the way we see you, The way your family is.
Ndio maana kama familia ni maskini,
That's why even when a family is poor,
lazima uwe inatoa watu maskini.
The people coming from that family are also poor.
Iwe wewe unataka kuwa maskini au hutaki,
Be it you want or not.
Familia msingi wake ni maskini,
If a family has a poor foundation, You also come out poor.
lazima na wewe utoke ukiwa maskini. Kwa hiyo ukishatoka ukiwa maskini, inategemeana na mambo mawili.
And if you are poor, It depends on two things.
Aidha ukubali kutembea sawasawa na huo msingi,
Either you accept to walk in that foundation,
au uamue kutoka kwenye huo msingi.
Or you decide to come out of it.
Na unapoamua kutoka kwenye huo msingi,
And when you decide to come out of that the foundation of your family, it will not allow you.
misingi ya familia yako haitokubali utoke, Haitokubali utoke.
It will not allow you to come out.
Lakini unapokuwa umeokoka, unapompokea Yesu Kristo kwenye maisha yako, Yesu Kristo anakuwa jiwe kuu la pembeni.
But when you are born again, when you receive Jesus Christ in your life, Jesus Christ Will be the cornerstone.
Kuanzia hapo anaanza kujenga msingi mpya
From that, he will start to build a new For your life.
kwa ajili ya maisha yako.